Let me say something about Ol Kalou. Ol Kalou, it will be maybe for the first time the color of IEBC matching with the color for candidate. Hello. Hapo imewapita. Let me explain this. Let me explain this. Because I even already say about Ol Kalou. Amen. Ol Kalou, people from Ol Kalou, they have to know one thing. They have to know one thing. That their constituency is bigger than leaders. We had President Jomo Kenyatta. Saa hii hayuko, lakini Kenya iko. Tulikuwa na Moi. Saa hii hayuko, lakini Kenya iko. Tulikuwa na Mwai Kibaki. Saa hii hayuko, lakini Kenya iko. Tulikuwa na Uhuru Kenyatta, the retired. Saa hii hayuko, lakini Kenya iko. Right now tuko na President Ruto. Hata yeye atakuja amalize yake na ataenda akiwacha Kenya ikiwa pale pale. So people from Ol Kalou, they have to do, wanatakiwa kuwa sober na normal. Wasikuwe abnormal kwa sababu ya siasa. I know pesa enough. Kama kuna watu sasa hivi huwa, sasa hivi kama kuna watu wanatunzwa kama last born, ni people of Ol Kalou. Mpaka wengine wanasikia kuhamia huko sababu kuna gasi ya bure, kuna ndizi za bure, kuna yani kuna karibu hata iwe kuna bibi ya bure. Yani Ol Kalou, this is Ol Kalou now. Yani ni raha tu huko. Yani kule. Yeah, you know these roads, eh? This barabara ya lami. Mnawekewaga na barabara ya lami mnatengenezewa na nani? Wa China. Mnatengenezewa na wa China. Maana nimeona wa China wakitengeneza mabarabara ya Ol Kalou. That the entire constituency. Pande hii kuna Mchina anajenga barabara. Pande hii kuna Mchina anajenga barabara. Pande ile ng'ambo kuna Mchina anajenga barabara. Pande hii kuna Mchina ana mpaka Ol Kalou pia watawapatia wa China. Watawapatia Mchina pia ajenge stima. Mchina pia ajenge maji. Sijui kama inajengagwa. Hallelujah. So people of Ol Kalou, they have to maintain peace. Whatever it is, they have to maintain peace. Because at the end of the day, kwa sababu ule unajaribu kupata ngeu kwa ajili yake, hata hakujui. Hata kuja, hakuna politician atakuja akipita akuja akupikie ugali na nyama. Wewe nyika kaeni hapo mkule. Hautamuona kwako, ni wewe tu utajipikia, ni wewe utatafuta hiyo unga. Amen. Ni wewe utatafuta hiyo unga. Na unajua hivyo ndo nimemaliza prophecy ya Ol Kalou. Ukiwa umezuba hata hujui ni nini imesemwa. Ukiwa hujui hata ni nini nimesemwa. Hallelujah. Now, this, are you okay, Chris? Are you normal? Okay. Now, this is Ol Kalou now. This is all Ol Kalou. Amen. Yeah, this is Ol Kalou. Na hiyo kelele yote na nguvu yote, and then at the end of the day unatokea ukiwa ume lose. But Mchina atajenga hizi mabarabara za Ol Kalou hivi, anajenga, anajenga, anajenga. Utakuwa anajenga, anajenga, anajenga. Kona ile anajenga, kona ile ukienda kona unapata Mchina anajenga barabara. Ukienda ile unapata Mchina anajenga. Ukienda ile hata you will be shocked. Utapata Mchina anajenga stima. Mpaka mtaanza kuwa kama South Africans. Kwani hao wameanza kuchukua kazi zetu, our jobs. Our jobs. So na election ya by election ya Ol Kalou ikipita, mtaanza kusikia kelele kubwa sana, imeibiwa. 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 Walituibia. Waliiba.